Bwana Yesu awabariki sana. Ni Apostle Aaron Kiota from Congo DRC Lubumbashi. Mungu awabariki. Nifikiri tulikuwa nanyi juma iliyopita na wiki hii tutaendelea kuzungumza nanyi na tunaanza kuendelea na programu yetu chaque jeudi na chaque samedi tutakuwa tunaongelea kuhusu mafundisho kuhusu ndoa. Mungu awabariki. Jina la Bwana lihimidiwe.
Na waimbaji wengi wote watakuwepo. Nyote mnakaribishwa na kuletea tamasha kubwa la Injili
Tobengi bino nyonso boya tofete elongo 10 ans d'anniversaire.
Kutakuwa kivumbi na jasho, kwa hiyo usikose.
Gospel Band tumewaandalia ngoma moto moto.
Yo yo, tunakukaribisha.
litakalofanyika Ebenezer Church, Kakuma nchini Kenya. Guest speaker atakuwa ni Pastor Jeremiah.
Mimi nimelewa kwamba majaribu.
Tamasha hilo litaambatana pamoja na sherehe yao ya birthday ya kutimiza miaka 10 ya kundi lao. Kwaya mbalimbali na waimbaji wengi wote watakuwepo. Nyote mnakaribishwa.
Kuambiliwa kuna uongo, kwa hiyo kuja ujionee.
The Gospel Band wanakuletea tamasha kubwa la Injili litakalofanyika Ebenezer Church, Kakuma nchini Kenya. Itakuwa ni tarehe 23 ya mwezi wa 5 mwaka huu wa 2021. Muda itakuwa ni kuanzia saa 8 za mchana hadi jioni. Guest speaker atakuwa ni Pastor Jeremiah. Mengi yatafanyika siku hiyo, ikiwa ni pamoja na tamasha hilo kuambatana pamoja na sherehe yao ya birthday ya kutimiza miaka 10 ya kundi lao.
Tika loyembo na nga esima motema na yo elombe na ngai ye.
Kutakuwepo na kwaya mbalimbali zenye ujuzi na utaalamu wa kukonga nyoyo za watazamaji. Kumbuka, hili ni tamasha tukufu, hivyo basi watu wote mnakaribishwa.
Tunakukaribisha hii Sunday kwenye concert yetu ama tamasha kubwa ambayo itakayofanyika hapa kunako Ebenezer Cross Church. Itakuwa hii Sunday tariki 23. Karibu sana. Mimi naitwa kwa jina la Baraka Mkumiro. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen. Tika loyembo na nga esima motema na yo elombe na ngai ye.
Gospel Band tumewaandalia ngoma moto moto.
Tobengi bino boya boya, babeli bakobika se na kombo na Yesu. Ya oyo eza Gospel Band Ebenezer Cross Church Kenya Kakuma. Tobengi bino nyonso boya na 10e anniversaire, donc 10 ans ya mosala ya Nzambe ya boss na biso Yesu Kristo. Boya ebele, tokosepela elongo mpe tokokumisa Nzambe na lolenge moko nanu ezala te. Amen.
Kutakuwa kivumbi na jasho, kwa hiyo usikose.
Boya, hey. Gospel Band from Kenya. Karibu sana mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV. Tunaendelea kukushukuru, tunaendelea kukualika, tunaendelea kusema asante kwa kuweza kujiunga pamoja nasi. Hii ni siku nyingine tofauti Bwana alifanya kabisa. Nataka kuambia hivi ya kwamba tuko live kabisa kutoka hapa studio zetu za Winnipeg Swahili TV. Kumbuka, nataka tu kuambia kwamba tutakuwa na gospel band ambao watakuwa wanafanya kabisa mziki wao live kabisa. Watakuwa live kwenye Winnipeg Swahili TV, so usikose kujiunga pamoja nao kwa sababu ni wakati mzuri kwako. Ya. Gospel band hiyo itakuwa ni kikundi kikubwa sana ambacho kinakwenda kufanya muujiza. Hiyo siku ya Sunday tarehe 23 tutakuwa kabisa live kuanzia saa 8 kutoka huko Kenya, na itakuwa saa 1 hapa ya asubuhi kwa wewe ambaye huko Winnipeg.
Itakuwa saa 1 asubuhi, itakuwa kabisa tuko tunaambatana batana kabisa na live ya concert. So ikiwa unataka kuenjoy zaidi utasikia, utaelewa. Lakini hawa mandugu wanahitaji support yako bwana. Miaka 10 ya kazi. So tulianza hiyo kazi na sasa inafika decade, miaka 10. So unaweza kuwasaidia, unaweza kuwasupport katika njia zako zote zile ambazo unaweza kusaidia katika njia yoyote. Hiyo ni Gospel Band kutoka hapo jijini Kenya, Kakuma. Kwa wale ambao wametoka Kakuma, kwa wale ambao walitoka Kenya wataelewa Kakuma ni wapi. So nataka nikukaribishe tu, nikwambie, kumbuka uko na kipindi chetu kama kawaida. Nataka nikukumbusha kwamba baada ya mchungaji Daniel tutakuwa tuko tunaongozana pia baadaye na mchungaji ama nabii mtume Apotre Aaron. Apotre Aaron anatoka hapo Lubumbashi, atakuwa iko na tuongoza live kutoka hapo Lubumbashi kabisa. So usikose kujiunga pamoja nasi, tutakuwa naye kabisa saa 1, saa 1:30 tutakuwa tuko tunaingia ndani ya studio. So nataka kukualika nikwambie hivi, usikose kujiunga na Apotre Aaron kutoka hapo Lubumbashi. So kwa hivyo wakati ambapo umemaliza kazi zako, umetulia nyumbani, usikose kutufata kabisa. Na baada ya hapo tutakuwa na yeye mchungaji ama mtume Apotre Aaron kutoka Lubumbashi. Baada ya yeye tutakuwa tukiongelea, tutakuwa tunaongea topic ambayo inasema la polygamie et la inaitwa gaje, tunaita adultère, tunaita adultère. So tutakuwa tunaongelea juu ya polygamy, juu ya kuoa wanawake wengi, tutakuwa tunaongelea hiyo juu ya kuoa wanawake wengi na pia juu ya uzinzi, ubusambani. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu kabisa kutoka Lubumbashi hapo, Apotre Aaron Kihota. So tutakuwa naye ndani ya studio kabisa live hapo kutoka hapo Lubumbashi. Pole sana kwa mtu wa Afrika, itakuwa ni saa 8 ya usiku. So wewe utaamuka ukuje utufuate, na ikiwa utakubali kusikia debate kama hiyo, basi usilale. Na wewe mwenyewe uko hapa ambayo unapatikana hapa Winnipeg, Iowa City na mahali pengine, so usikose kujiunga. Date 23 tuko live kutoka Kakuma kabisa, live band tutakuwa tunapiga piga kabisa pale. Asante kwa watu ambao mnaendelea kutufuata. Naona Pastor Daniel, naona Stefano, naona watu muendelee tu kujaa, muendelee kujaa, tunaenda kupokea. Kumbuka tuko na Pastor Daniel ambaye tunaenda kujiunga naye, ambaye ni mtumishi wa Mungu kutoka hapo Iowa, ambaye tuko tunazungumzia kichwa cha neno ama teme yetu, ufungwa wa kweli. Kumbuka tuliongea kidogo kuhusu ufungwa na sasa tunaendelea kungangana na huu ufungwa. Leo tutapatapata ufungwa upi? Tuliongea kuhusu ufungwa wa mwili na sasa tunaenda kuongea ufungwa. Kumbuka hata kama tumalizi leo bado ufungwa. So endelea kushare video, endelea kualika watu, endelea kualika majirani, endelea kualika kila mtu aweze kusikia ni ufungwa gani. Je, uko katika ufungwa gani? Basi usikose. Acha nimkaribishe mtumishi Daniel ili tuweze kuzungumza. Karibu sana Pastor Daniel.
Amen. Amen.
Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Na kuona kabisa umeng'ara mtumishi kabisa.
Amen. Amen.
Na kuona mtumishi kabisa. Karibu tena Pastor Daniel kwa kuweza kujiunga pamoja nasi kwenye studio zetu za Winnipeg Swahili TV.
Amen.
Najua kwamba unaweza kuwa umekaa busy kidogo, umechoka choka, watumishi wa Mungu, lakini kwa Mungu hawachokaki. Kazi ni kwako papa. So karibu sana mtumishi, na kama vile tunavyoendelea kuzungumza, niko na katangazo kamoya. Je, Sijui kama umeshaelewa kama baada yako tutakuwa na apotre.
Yep, najua hilo.
Tutakuwa na apotre kutoka Lubumbashi, so usilale. Najua na unalala mapema, lakini tutakuwa na apotre kutoka Lubumbashi. So kwa hivyo uendelea kushare kwake leo jioni saa 1:30 tutakuwa tuko tunaingia pale kabisa Lubumbashi. So kwa hivyo tena nitaka nikukumbushe, sijui kama umejua kama kuna bandi moja inaitwa Ebene Gospel Band kutoka Kenya mjijini Kakuma, eh? Tutakuwa tuko live kabisa on Sunday asubuhi. Mbele uingie kanisa utakuwa umebarikiwa kwanza. So kwa hivyo acha niende kumkaribisha tu Pastor Daniel ili aweze kutupeleka kwenye kazi. Basi Mungu akubariki. Jirani ambaye uko hapo, endelea kushare video yetu, endelea kushare. Kumbuka hii ni Winnipeg Swahili TV. Bila wasiwasi, hatuna ubaguzi. Napenda kuambia hivi, kumbuka nataka kuwashukuru wale ambao mnaendelea kutufuata kila mara. Ni tumekuwa na Pastor John ambaye alikuwa anazungumzia kuhusu kusifu na kuabudu. So endelea kumfuata, ni series kubwa ambayo ataendelea kutupeleka ndani. Pia mchungaji Daniel ni series kubwa. Pia Pastor Apotre kutoka Lubumbashi tutakuwa naye kila Saturday saa 10 kamili. Tutakuwa tunakuwa naye ambaye ataenda kutuongelea kuhusu ndoa. Tutakuwa na mafundisho makubwa kuhusu wedding. So usikose marriage, acha niseme vile. Basi bila kukawia, acha nimkaribishe Pastor Daniel ili aweze kujiunga pamoja nami tena. Karibu sana. Kuna neno la kuongea mbele tuanze baba.
No, ni kushukuru tu kwa mengi umeongea na tunashukuru tena kupata nafasi muda huu.
Ndio. Ndio.
Shukrani kwa watazamaji wetu wote popote ambapo wako najiunga kutufuatilia. Nasema Mungu aweze kuwabariki sana.
Amen, amen, amen. Na sisi tuko tayari kupokea mafuta Bwana.
Asante.
Basi acha nikuachie madhabahu.
Tunakusalimu tena mtu wa Mungu, tuna popote unapotufuatilia, tunapatikana hapa Iowa kwa mahali tulipo, hapo ndio nyumbani kwa sasa. Tunashukuru sana kwa muda wa siku tena ya leo. Endelea kushukuru mtumishi wa Mungu ndugu Balek kwa kuweza kuendelea kufanya kazi hii na kutupatia nafasi na fursa ya kujiunga, haijalishi umbali, lakini anajipa muda ili kwamba tuweze pia kuwa baraka kwenye channel ya channel hii ama TV hii. Kwa hiyo asante sana, tunashukuru. Tutaenda moja kwa moja kwenye somo letu ambalo tumelianza wiki jana iliyopita. Wale ambao wametufuatilia waliweza kufuatilia hiyo, na ujihisi huru kuuliza maswali unayetufuata. Tungalikuomba tu kwamba uweze kushare video hii unapoipata, uweze kushare pia na marafiki, itakuwa ya baraka sana kwetu. Basi somo letu ambalo tulikuwa nalo wiki jana linazungumzia kuhusiana na ufungwa wa kweli. Na kabla tuendelee pale, nitatamani tuweze kuomba Mungu kwanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema asante Bwana magharibi ya leo, ikiwa masaa tofauti kutokana na sehemu Bwana tunayofuatiliwa, tunasema libarikiwe jina lako kwa kutupatia uzima na kwa kutupatia muda wa kuwa kwenye kipindi hiki live. Bwana, tunajiacha mikononi mwako na kuomba Roho Mtakatifu aweze kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki tunavyoanza hadi pale tutakapomaliza kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Tunaomba yote tukishukuru ni kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen. Asante sana wapendwa wanaotufuatilia. Kwa majina naitwa Mtumishi Daniel kama vile mlivyo inavyoandikwa hapo, na tunashukuru Mungu sana tena kwa siku ya leo. Siku ya leo tunaendelea na somo letu ambalo linasema ufungwa wa kweli, na katika hilo tuliweza kufungua somo hili na kitabu cha Isaya sura ya 42 mstari wa 22. Nitatamani tena tuweze kusoma andiko hili pamoja. Isaya sura ya 42 mstari wa 22.
Natamani tuweze kujifunza wote pamoja, kwa wale wanaotufuatilia. Isaya 42 mstari wa 22. Tunasoma katika jina la Yesu. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Amen. Hilo ndilo limekuwa andiko letu la kufungua nalo somo tuliloanza nalo wiki iliyopita, ambao kichwa cha somo kinasema ufungwa wa kweli. Tulizungumza kwamba kuna ufungwa wa mwili na ufungwa wa roho. Nilipozungumza ufungwa wa mwili nilimaanisha kwamba gereza za kawaida za mwili tunazoziona kwamba mtu anapofanya makosa anachukuliwa na kupelekwa gerezani, na kuna magereza yale ambayo hatuyaoni kwa macho yetu, lakini anayekuwa anasimamia gereza hizo ni shetani. Ya kwamba pia ufungwa wa kweli ni ule ambao shetani amemchukua mtu na kumfanya kuwa mtumwa wake. Na tumezungumza hapo kwamba ufungwa wa kweli ni ule ufungwa ambao shetani amekufunga kuliko ule ufungwa ambao serikali imekuweka kwenye sehemu fulani kwamba we ni mfungwa. Kwa sababu shetani anapokufunga maisha yako yanakuwa yenye kuharibika zaidi kuliko mtu ambaye alifungwa kwa gereza ambao tunaiona kwa macho. Kwa hiyo ufungwa wa kweli ambao tunazungumzia hapa si katika mafunzo yetu, ni ufungwa wa kiroho katika ulimwengu wa roho. Natamani uelewe mtu wa Mungu ya kwamba maisha yetu tunayoishi yanakontroliwa sana katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo mengi sana yanaendelea katika ulimwengu wa roho tusiyoyaona katika macho yetu. Kwa hiyo imekuwa rahisi sana kuzungumzia vitu tunavyoviona na kuto kuvizungumzia vile tusivyoviona. Na kwa sababu ya kutokuona kitu haifanyi kwamba hicho kitu hakipo. Kwa hiyo ikiwa haujui ya kwamba kuna magereza ya kiroho, ya kwamba shetani anaweza akamchukua mtu na kumfunga katika gereza, ijapokuwa magereza hayo hauyaoni kwa macho, haimaanishi kwamba hayapo. Ndiyo maana katika kitabu cha Isaya tulichosoma, Biblia inazungumzia kwa sababu ya watu waliotekwa mateka na kuwekwa katika mashimo, na kwamba hakuna mtu anayeweza kuwaokoa. Tulizungumza kwamba ufungwa wa roho, wakati shetani anamfunga mtu, hakuna mtu ambaye anaweza kwanza kujua ni wapi uliofungwa. Biblia inazungumza hapo kuhusiana kwamba mashimo, yani shetani ana magereza tofauti. Andiko hili limetuzungumzia mahali ambapo watu hao walikuwa wametekwa mateka na kuwekwa katika mashimo. Na hii ni vifungo vya kiroho, sio vifungo vya mwili. Hauwezi kujua ni sehemu gani ambapo mashimo haya yapo, ama uniulize gereza hizi ziko sehemu gani. Tunaelewa ya kwamba ni inaishi katika ulimwengu wa kiroho. Tumezungumza wiki jana ya kwamba mwanadamu ameumbwa akiwa na sehemu tatu kubwa. Sehemu ya kwanza ikiwa ni mwili, na katika mwili tukaona ndipo kuna nyama, kuna mwili tunaouona, kuna nyama, kuna mifupa, kuna damu ndani. Huo ndio mwili. Na sehemu ya pili ni nafsi. Tukazungumza kwamba mwanadamu ameumbwa na sehemu ya pili ambayo ikiwa ni nafsi, na katika nafsi kuna vitu vitatu vikubwa. Kuna mind, kuna akili ya mtu, kuna emotion ya mtu, na pia kuna kutaka kwa mtu ama matamanio ya mtu yako katika nafsi ya mtu. Na sehemu ya tatu ya mtu tumezungumza ni kwamba mtu ni roho. Kwa hiyo mtu ni roho yenye kuwa na nafsi ambayo inabebwa ndani ya mwili, ambao tumesema ndani ya mwili kuna damu, kuna mifupa, kuna mambo kadhalika. Na wiki jana tulizungumzia hapo kwa damu, tukasema kwamba Damu ni kitu ambacho kiko katika mwili wa mtu, na shetani anaweza akamfunga mtu kupitia damu yake mtu. Tukazungumza kwamba damu ni kitu ambacho kinarisi. Wewe una damu kutoka kwa familia yako, ulitoka kwa mtu fulani, na ule mtu fulani alitoka kwa mtu fulani. Ndiyo maana leo wanaweza wakapima damu yako wakajua wewe ni mtu wa wapi, wakajua baba yako. Kwa hiyo damu yako ni damu ya mtu mwingine. Kwa hiyo kuna damu iliyo watu waliotangulia na sisi tulitoka huko. Tukazungumza kwamba shetani ana uwezo wa kumfunga mtu ama kufunga jamaa kupitia damu. Tukazungumza hiyo kwamba labda kuna watu wanafungwa kwa sababu walitembelea nyumba za wafumu wakachukuliwa damu zao, na shetani anaendelea kucontrol hiyo kizazi kwa sababu ya damu hiyo. Sitarudia sana mengi huko, lakini kama tulivyosema kwamba mwanadamu ana sehemu ya pili ambayo ni roho, ni nafsi. Leo tutazungumzia ufungwa wa roho kupitia nafsi. Amena. Ufungwa wa roho kupitia nafsi. Na neno nafsi imeandikwa mara kadhaa katika Biblia, na tumesema kwamba nafsi ni sehemu ya mtu ama ndio mtu mwenyewe, kwa sababu mtu sio mwili tunavyouona. Kwa hiyo mtu ni roho yenye nafsi ambayo inakaa ndani ya mwili. Kwa hiyo mtu mwenyewe ni nafsi ambayo inakaa ndani ya mwili, na hizi ni vitu ambavyo hauwezi ukaviona. Mtu anaweza akakufa ukaona mwili wake, na kufa kwa mtu ni kusema kwamba roho imetoka, na roho inapomtoka mtu, uhai wa mtu, ule uhai ulio ndani ya mwili, hiyo nafsi pia nayo pia huondoka ndani ya mtu. Kwa hiyo leo tutazungumzia ufungwa wa roho kupitia nafsi, kwamba shetani anaweza akamfunga mtu katika vifungo vyake vya kiroho kupitia nafsi ya mtu. Tunaposema nafsi ya mtu, yani tuseme kupitia mtu mwenyewe, kwa sababu nafsi ndio mtu. Haleluya. Na ningalitamani tuweze kujifunza kwamba mtu sio mwili, mtu ni roho yenye kuwa na nafsi. Na tumezungumza kwamba katika nafsi kuna vitu vitatu muhimu. Kuna mind ya mtu, kuna emotion ya mtu, kuna matakwa ya mtu. Matakwa ni ndoto ya mtu. Ndoto yako ya kutaka kuwa mtu fulani katika maisha iko katika nafsi yako. Mind, akili yako, ufahamu wako uko katika nafsi yako. Roho ya mtu, unapomwona mtu analia ama anacheka, anafurahi, anatoa machozi, ile sehemu ya kufurahi, hiyo sehemu ya kucheka, sehemu ya kulia iko katika nafsi ya mtu. Kwa hiyo elewa ya kwamba shetani anapokuja kukamata nafsi ya mtu, anajua umuhimu uliopo wa hiyo nafsi ya mtu. Kwa sababu watu wengi wanafikiri kwamba gereza ni pale ambapo mwili wako umewekwa katika kifungo fulani, hautatoka hapa, unawekewa mipaka ya kutembea. Lakini gereza ambayo shetani anatumia, anaweza akakuacha mwili wako, akuache na mwili wako kabisa, lakini akachukua nafsi yako, kwa sababu anaelewa vizuri ya kwamba katika nafsi ya mtu kuna sehemu kubwa ya maisha yote ya mtu. Kama ninavyosema kwamba katika nafsi kuna mind. Mind ndio mahali ambapo mtu anaweza kukaa anafikiria. Unafikiria nini juu ya maisha yako? Hapo ndipo kuna mind ya mtu, iko katika nafsi. Kwa hiyo emotion ya mtu, furaha ya mtu iko katika nafsi ya mtu. Kutaka kwa mtu, ninataka kuwa mtu fulani iko katika nafsi ya mtu. Kwa hiyo shetani anapoinasa nafsi yako, anavikamata hivyo vitu vyote katika maisha yako. Hauna furaha, huwezi kupata furaha. Akili yako itakuwa imefungwa, kutaka kwako kutakuwa kumefungwa, kama tulivyozungumza siku hiyo kwamba mfungwa ni mtu ambaye anaishi chini ya matakwa ya mtu fulani. Haleluya. Nitatamani twende katika kuelewa zaidi tunapozungumzia kifungo cha roho kupitia nafsi. Natamani tena tusome pamoja kitabu cha Zaburi sura ya 124. Zaburi sura ya 124. Zaburi 124 mstari wake wa 7. Biblia, neno la Mungu linasema, nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji, mtego umevunjika nasi tumeokoka. Haleluya. Nataka nirudie kwamba nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Haleluya. Nafsi ya mtu inakuwa katika mtego siku zote na shetani, kwa sababu shetani anajua kwamba anapoinasa nafsi ya mtu ananasa maisha mazima ya mtu. Kwa hiyo natamani uelewe kwamba nafsi yako ndio sehemu ya we mtu, ndio sehemu ya we ya maisha yako. Unataka kuwa nani katika maisha? Ni nini unataka kufanikisha katika maisha? Ni nini ambacho ndoto zako zigani zinakaa katika nafsi yako? Kwa hiyo tunaposema kwamba unafungwa na shetani, shetani anaweza akakuja akaifunga nafsi yako. Yaani hakuna ndoto yako inaweza ikafanikiwa. Hakuna kile ambacho, yani hauishi tena kwa matakwa yako, kwa sababu shetani atakuwa amesha kunasa na anakuweka katika kifungo. Na natamani uelewe kwamba utamgunduaje mtu ambaye amefungwa, nafsi yake imefungwa? Utajuaje kwamba ama utajijuaje kwamba mimi nimefungwa ama nafsi yangu imefungwa na shetani pasipo kujua? Kifungo cha roho kupitia nafsi. Natamani nikupatie dalili za kuelewa ya kwamba nafsi ya mtu imefungwa. Kumbuka kwamba mwili, Biblia inasema ujazo wa ndani ndio dhiririko la nje. Yaani mtu anapokuwa na furaha ndani, utaiona ile furaha nje, kwa sababu kuna kitu kinaendelea ndani yake, na wakati anapofurahi uso utaonesha furaha hiyo. Vile vile mtu akiwa katika huzuni, kuna wakati unaweza ukaiona huzuni kwa uso wa mtu. Kwa hiyo vyote hivi vinatoka katika nafsi ya mtu. Furaha ya mtu, kama tulivyosema, emotion ya mtu iko katika nafsi yake. Mtu anapolia kwa furaha, mtu anapocheka kwa furaha, ama anapolia kwa huzuni, tunaona alama kwa nje, kwa sababu hivyo ndivyo ujazo wa ndani ulivyo. Kwa hiyo mtu anapofungwa na shetani, nafsi yake inapofungwa, kuna uwezekano ukaona dhiririko la maisha yake nje tu. Nje tu unamwona huyu mtu, unasema huyu mtu anafungwa. Haleluya. Kwa hiyo prisoner anaweza kukaa, kwa sababu ndani ya prison, ndani ya kifungo sio mahali ya furaha, ni mahali ambapo unakaa kwenye hali ya huzuni, hali ya machozi, hali ya kutokuwa na furaha. Kwa hiyo kitu cha kwanza natamani uelewe hii. Natamani uelewe kwamba kitu muhimu katika maisha yetu ni furaha. Kwamba shetani anapokufunga, alama ya kwanza ama dalili za kuelewa ya kwamba mtu anaweza akafungwa katika kifungo cha nafsi, nafsi yake kufungwa na shetani, ni mtu kukosa furaha. Haleluya. Kukosa furaha katika maisha ni alama kubwa ya kuonesha kwamba huyu mtu ni mfungwa. Kwa sababu katika dunia yetu tunajua kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza kumfanya mtu apate furaha. Na wakati mtu anafungwa, haijalishi una vitu gani katika maisha yako, hauwezi ukafurahi. Unampata mtu eko ni wa huzuni tu, yeye akwage anafurahi, kwa sababu mfungwa akwage na furaha. Hiyo ni alama ya kwanza ya kuona kwamba wakati nafsi ya mtu inafungwa katika kifungo, furaha inaondoka katika maisha ya huyu mtu. Yaani haoni furaha ya maisha. Unaweza kuona mtu eko naona tu ni kama hata akule mzuri. Watu wengine wanaweza kumuona, wanaona ni mtu mwenyewe anaishi vizuri. Watu wanakuona huyu mtu ndoa yake, yani eko na ndoa ya mzuri, wanaona maisha uko naishi ni ya mzuri, lakini we mwenyewe hauna na furaha ndani yako. Yaani kukosa kwa furaha ndani ya mtu ni dalili mojawapo ya kuonesha kwamba kuna kifungo ya nafsi ambayo shetani amenasa nafsi ya huyu mtu. Haijalishi una magari, haijalishi unacheka, furaha sio kucheka. Unaweza ukacheka, kumbe ndani yako kunajaa huzuni. Kwa hiyo alama kubwa ya kuonesha kwamba mtu amefungwa ni kukosa furaha.
Hiyo ni alama ya kwanza. Nimesema kwamba kuna vitu vinapatiaga mtu furaha. Unaweza kuwa mtu mwenyewe unaishi, una magari, una watoto, una kila kitu, lakini hauna na furaha ya maisha. Mfungwa akuage na furaha. Yaani shetani anaponasa nafsi ya mtu, anajua ndani ya nafsi ya mtu ndipo kuna emotion ya mtu, ndipo kuna will, kuna matakwa ya mtu, kuna ndoto za mtu. Wakati unafungwa, nafsi yako inafunga, mwili wako unabakia huru, unatembea, kwa sababu nafsi ndio kitu ambacho wakati unatembea, wakati uko unaishi, katika kila kitu ambacho uko nakifanya, nafsi yako ina sehemu kubwa sana. Mwili ni kitu ambacho kinaongoza tu, kinabeba ule mtu wa ndani. Haleluya. Acha nizungumze kwa mfano, mtu anapolala anaota ndoto. Mtu anapolala kuota ndoto ni kwamba ni nafsi na spirit ya huyu mtu ndio inafanya zile hatua. Mwili wako unaweza ukakuwa unabaki sehemu moja, lakini mawazo yako ama ndoto yako, nafsi yako ama spirit yako ikakuwa inakuacha wakati ule, inatembea tembea sehemu mbalimbali. Na mara kwa mara tumeshuhudia watu wengi, mtu anakuja kukwambia kwamba niliota ndoto niko katika vita na nimeamuka mwili wangu unachoka. Kwa nini? Huyu mtu mwili wake ulilala sehemu moja, lakini nafsi yake ilikoenda ilikutana na hizi vita vya kiroho, na anapokuja nafsi yake ama spirit yake inaporudia katika mwili, huyu mtu mwili wake unahisi maumivu, mwili wake unaishi katika maumivu. Samahani wa ndugu, kuna mikorogano kidogo ambayo inaendelea. Naamini kwamba Mungu atatusaidia. Amen. Nimesema kwamba nafsi ya mtu ndiyo sehemu kubwa ya maisha ya mtu. Kwa hiyo unapokaa, unapoishi, ugundue ya kwamba wewe ni mtu ambaye ni mwili ambao unabeba nafsi. Haleluya. Natamani uelewe hiyo, mtu wa Mungu, ya kwamba wewe una nafsi na hiyo nafsi shetani anaiwinda ili kwamba aweze kuiweka katika kifungo cha rohoni. Kifungo cha rohoni kupitia nafsi. Dalili ya kwanza tumezungumzia kukosa furaha. Mtu anapokosa furaha ni dalili kwamba amefungwa. Na jambo la pili, watu wanapopatwa na matatizo ya vipindi ya msimu, ya kwamba mtu anapokuwa katika kifungo cha kiroho ama nafsi yake inapofungwa, kuna mambo yanakufuatilia katika maisha ambayo inakuja kwa msimu ama kwa vipindi. Tunapozungumza kwa msimu ama kwa vipindi, ni kumaanisha kwamba unaweza kuwa mtu wa kuishi. Kuna wakati unaona mtu anagonjwa magonjwa ya vipindi fulani, yaani ikifika tu mwezi fulani ni wakati wangu wa kugonjwa, ikifika wakati fulani, yani mtu anakuwa na vipindi vile ambavyo anajua hivi ni vipindi vyangu. Ikiwa ni matatizo, anakwambia hiki ni kipindi napitiaga shida fulani katika familia, hiki ni kipindi napitiaga hiki na kile. Kwa hiyo unaishi katika maisha ya kupitia matatizo ya vipindi na msimu. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni alama ya kuonyesha kwamba nafsi ya mtu huyu inafungwa katika kifungo sehemu. Shetani ameikamata nafsi yako na kuiweka katika kifungo, na unakuwa mtu wa kuishi matatizo na magonjwa ya msimu. Nasikia mtu anakuambia ikifikaka mwisho wa mwezi na kuaga nasikiaka tu, yani nakuaga na gonjwa. Ikifika matarehe fulani lazima nakuwa na gonjwa. Kwa hiyo ni vitu vya kujua kwamba nafsi ya huyu mtu inawezekana shetani ameikamata na kuiweka katika kifungo. Yaani anakuwa mfungwa, na dalili zinaonesha ni huyu mtu kuwa na kipindi cha kupitia matatizo kila wakati, na kila kuwa na masaison ya maproblem, kuwa na masaison ya magonjwa. Nafikiri umewahi kukutana na mtu anakuambia mambo niko nazungumza hapa kwamba mimi ikifikaga mwezi fulani lazima mimi nigonjwe, ikifika tarehe fulani lazima nigonjwe, ikifika kipindi fulani ya mwaka lazima nipitie hiki na kile. Na unachunguza ya kwamba vitu hivyo vimetokea mara kwa mara. Ukichunguza ni kwamba kila mwezi vilikuwa vinatokea ama kila wakati vimekuwa vikitokea kwa vipindi hivyo. Ni kuelewa kwamba nafsi ya mtu huyo inawezekana inafungwa katika kifungo, nafsi yake imefungwa. Na jambo la pili, jambo la tatu, alama ama dalili za kuona kwamba mtu huyu amefungwa katika Nafsi yake imefungwa katika kifungo cha roho, kuonesha kwamba huyu mtu nafsi yake imefungwa, na kuna madalili ambazo zinaonekana kwa maisha ya mtu wakati mtu anafungwa, nafsi yake imefungwa. Roho za kurisi, kwamba ukianza kuona unaanza kupatwa na matatizo za urisi, na unapochunguza, tunaposema roho za kurisi ni kwamba unatizama maisha ya mtu eko napitia vitu. Tulizungumza hiyo pia katika hiyo dalili ya damu, ya kwamba unaanza kuona kuna vitu ambavyo unaanza kurisi, na vile vitu kuna virisi, haviko vitu vya mzuri, labda ni vitu ambavyo vilitokea kwa mtu fulani katika familia. Inaweza kuwa ni magonjwa, inaweza kuwa ni matatizo fulani, inaweza kuwa ni namna fulani. Unaanza kupata zile ambavyo uko na viishi leo, ambavyo viko na kutokea, viliwahi kutokea mtu fulani unayemjua katika familia. Kwa hiyo unapoanza kuona dalili hizi, ujue kwamba shetani anapoweka nafsi yako kwenye kifungo, ukumbuke kwamba mfungwa ni mtu ambaye anaishi maisha ya matokeo ya yule aliyemfunga. Haleluya. Kwa hiyo dalili nyingine ni hiyo, mtu anapofungwa katika kifungo, nafsi yake inafungwa katika kifungo cha rohoni, ambao shetani anaiteka mateka nafsi ya mtu. Huyu mtu anakuwa mtu wa kupitia vitu za kurisi, vitu za kurisi. Haleluya. Na alama ama dalili nyingine, pesa hazikae ama kufanya kitu kinachoeleweka. Kwamba dalili nyingine kwamba mtu anapofungwa, mtu anakuwa ni mtu ambaye anaweza akapata pesa, lakini pesa hizo haziwezi zikafanya kitu cha kueleweka. Unamsikia mtu anakuambia nina pesa, lakini ukiangalia maisha yake hakuna kitu ambacho konacho cha muhimu. Unapoona mtu ambaye amefungwa, nafsi yake imefungwa, kama tulivyosema, katika nafsi ya mtu ndipo kuna matakwa ya mtu. Mimi nataka kununua nyumba, mimi nataka kununua gari, mimi nataka nikuwe huu hivi katika maisha. Kwa hiyo hiyo sehemu iko katika nafsi, na wakati nafsi yako inafungwa, unakuja kupata kwamba unapata pesa, lakini hiyo pesa hauwezi ukafanya kitu yoyote ya maana katika maisha. Ndio maana unaweza ukamtizama mtu ana pesa, hata kuvaa vaji mzuri. Unafikiria labda hizo pesa anafanyia vitu vingine vya muhimu, unapomtizama hana hata nyumba, yani maisha yake inakaa haiko bien organisé. Kwa sababu gani? Nafsi yake inawekwa katika kifungo. Haleluya. Dalili nyingine, maamuzi yaliyofungwa. Kwamba maamuzi yaliyofungwa, nakuja kupata mtu anaweza kuwa mtu wa kufanya madecision. Anaamua, mimi nataka kufanya hivi. Na ile maamuzi yote ni maamuzi ambayo hayawezi yakampeleka katika kufanikiwa. Ni kwamba maamuzi ya mtu yanafungwa pale ambapo nafsi ya mtu yanafungwa. Naweza kushangaa mtu anakuwa mtu wa hasira sana. Katika hii dalili ya uamuzi wa nani, maamuzi yaliyofungwa. Mtu anakuwa tu ni mtu wa hasira wakati wote. Na mtu anaposirika hawezi kufanya uamuzi wa mzuri. Yaani unakuja mpata mtu anakuwa tu mtu wa chuki. Anakuwa tu mtu wa chuki. Kwa sababu gani? Nafsi yako inapofungwa unakuwa tu mtu wa kuchukia, kwa sababu maamuzi yako yote yamekuwa yamefungwa. Unaweza kutengana na watu ambao ni watu Mungu aliwaweka katika maisha yako ili wakusaidie. Unasikia tu kuchukia watu, unasikia tu kwa, yani hauna na furaha na mafanikio ya watu wengine kwa sababu ya maamuzi yako, nafsi yako ya nini imefungwa. Haleluya. Hiyo ni dalili nyingine, nafsi kufungwa, maisha, nafsi inapofungwa maamuzi ya mtu yanakuwa ya kufungwa pia. Haleluya. Na dalili nyingine ambayo ni kubwa sana ni ndoto za kutisha. Unajua, nitazungumzia hapa sana katika kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema kwamba ndoto, yani watu wanapokaa kuwa katika usingizi wa usiku, yani ndoto, Mungu uja na kuwafunulia mambo ili wasianguke katika mitego ya adui. Kwa hiyo ndoto ni sehemu kubwa sana. Kama nilivyosema, mwanadamu sio mwili tu tunaouona. Mwanadamu ni kiumbe ambacho kiko katika maisha ya kiroho, hatuwezi kuiona. Biblia inasema, inamuita mtu wa ndani, kwamba mwanadamu ni mtu wa ndani, sio mwili. Kwa hiyo alama nyingine ama dalili ya kuonesha mtu anafunga ni ndoto za kutisha.
Nilivyosema, wewe ni mtu wa kuotaga tu ndoto, uko nakimbizwaga tu, unaotaga huko napigwa tu, unaotaga ni mbio, labda manyoka ikukimbize, labda ufanye nini. Mtu wa Mungu, ni dalili ya kuonesha nafsi yako kuna mahali imefungwa. Na katika ndoto nitazungumza hivi, usikuwe mtu wa kudharau ndoto, kwa sababu muda mwingine Mungu anatumia ndoto ili kutufunulia matatizo yaliyo katika maisha yetu. Mungu anaweza kutumia ndoto, isiwe nabii, isiwe mchungaji wako, ama Mungu kakuja kwako peke yako katika usingizi wako wa usiku, Mungu kakufunulia vile maisha yako imefungwa. Ndoto za hatari, ndoto za kutisha, uko nakimbizwa. Muda mwingine unaota wewe uko nalala tu na wanaume, uko nalala na wanawake, wengine unawajua na wengine hawajui. Ni dalili mbaya sana katika maisha ya kiroho. Unajua, kama nilivyosema kwamba wakati mtu anapoota ndoto ni kusema kwamba kuna kitu Mungu alitaka kumwambia mtu huyu. Na ndoto inakuwa ni sehemu kubwa ya maisha yetu tunayoishi, ijapokuwa kwamba ni kitu tunakichukulia kinakuja tu usiku, lakini kina muhimu sana wa kutufunulia maisha yetu ya kiroho. Kama vile Biblia inasema kwamba ndoto ni sehemu Mungu hutumia ili kumpatia mtu mwelekeo asianguke katika mitego ya adui. Nimegundua, nimeona watu wengi ambao wamelala na kuota, na katika ndoto hiyo wakaambiwa ya kwamba leo usitoke nyumbani. Nilishuhudia mtumishi wa Mungu mmoja hapa, tumekuwa katika vipindi vya maombi, akapata ufunuo na kuambiwa ya kwamba ufanye angalisho. Tulikuwa kwenye chumba kunazungumzwa mambo mengi ya kwamba kuna roho ya mauti iko inatembea. Na wakati ujumbe ulipokuja kwamba kuna roho ya mauti iko inatembea, ikabidi tuweze kuhimizana sisi wote tukuwe makini, tuombe Mungu tunapotoka manyumbani, ombea watoto wanapoelekea mashuleni. Na huyu mama akaota siku moja ya kwamba ameambiwa ya kwamba leo usitoke katika nyumba hii. Akanipigia simu tukazungumza, nikamwambia, nikampatia tafsiri ya ndoto alivyoipata kama vile Roho alivyoongoza wakati huo. Na huyo mama tukaomba naye Mungu, lakini ilimlazimu tu kutoka. Akawasha gari lake akatoka. Alipotoka haikupita dakika 30, bwanake akapigiwa simu ya kwamba mke wako amekufa. Akakimbia kwenda kutizama gari ambalo mke amefanyia ajali. Ni gari ambalo limesagika lote, yani haiwezekani hata mtu akatoka mzima ndani ya gari hilo. Akapata mke wake ameshachukuliwa kwenye ambulance, anapelekwa hospitalini. Alipopelekwa hospitalini, gari likaenda kutupwa. Baadaye huyo mama tukaenda kumuona, tukafikiria kwamba ni mauti, tukakuja kumpata yuko mzima, hakuna hata kiungo chake cha mwili ambacho kilipata matatizo. Yaani ni kuonesha kwamba mtu wakati unakuwa makini kwa yale ambayo Mungu yuko anakufunulia, unaweza ukajiepusha na vitu vingi ambavyo shetani yuko anapanga katika maisha yako. Hapana kudharau ndoto katika maisha yako. Ndoto ni silaha kubwa, sehemu ya maisha ya mtu. Kama nilivyosema kwamba mtu ni roho, na ndoto maana yake wakati mwili wako unalala, unabakia sehemu moja, roho yako wewe ambaye ndio wewe mtu mwenyewe, nafsi yako inakuwa inatoka, inakuwa inatembea. Unaweza kumpata mtu yuko hapa anaota yuko anapigana, anaota yuko anashindana vita vya kiroho, na anapoamka anasikia kweli amechoka, kwa sababu wakati nafsi yako imefanyiwa vita, mwili wako pia na wenyewe una reflect hayo matatizo. Kwa hiyo ndoto za kutisha. Nimesema ndoto ya kwanza, kuota ndoto uko nakimbizwa, sio dalili ya mzuri katika maisha yako. Unajua kuna kitu unaweza kuniambia ni kawaida kuota ndoto uko nakimbizwa, lakini yako inakuwa ni kitu inakurudiliaka. We ndoto yako ni unakimbizwaka tu, ndoto yako ni unakimbizwaka tu, wanataka kukukamata, unakimbizwaga tu. We ndoto zako ni za manyoka tu, ninaotaga tu manyoka. Ni kawaida, ninaweza kusema ni kawaida kwa ile ambayo inakutokea mara moja, lakini kitu ambacho kinaendelea kujirepete katika maisha yako, kinaendelea kutokea katika maisha yako, hiyo ni dalili ya kukuonesha kwamba kuna nafsi yako imefungwa na shetani yuko na Mungu yuko na kufunulia namna gani nafsi yako imetegwa mateka na adui kupitia ndoto za kutisha.
Ndoto za kutisha, kukimbizwa, kuona manyoka. Wewe muda mwingine unalala uko naota tu kunalala na wanaume, uko fia uko nalala na wanaume, uko garaso kunalala, unalota unalala na wanawake. Baadaye unaamka unasema kwamba niliota ndoto ya mzuri. Hiyo ni alama ya kuonyesha kwamba unafungwa. Na kuna mafundisho yanayozungumziana kuhusiana na ndoa za usiku. Wakati we ni binti haujaolewa, uko naota mandoto, uko nalala na mwanamke, uko nalala na mwanaume, inabidi ukemee na utafute msaada wa Mungu, kwa sababu kuna wakati kuna mapepo usiku zinatafuta watu. Wakati unapolala na pepo, inawezekana ukachukulia kawaida siku hiyo na ukaamuka kesho yake ama siku zinazokuja hauwezi tena ukazaa mtoto. Ama unaweka kawaida mwanamke unalalaka, unaota uko unalala na mwanaume. Hiyo ni maalama. Unapoona hiyo unafikira ni ndoto tu, lakini matokeo unakuwa na vita na matatizo kila siku katika ndoa yako. Ni kwamba unapopata mpenzi ambaye ni huo pepo wa usiku, wanamuita mari de nuit ama femme de nuit, unapokutana na hii pepo na mara kwa mara unaanza kuoneshwa katika ndoto, uko nalala na mwanamke, uko nalala na mwanaume. Ni vitu vya kutafuta msaada wa Mungu, kwa sababu usipofanya hatua matokeo yako yanakuaga ni hii. Kwa sababu pepo hizi zina wivu mkali sana. Unapoanza kufanya nazo tendo za ndoa, zinaanza kutaka ubakie tu wao. Kama huku mwanamke, hiyo pepo inakutilia wivu kiwango kwamba hakuna mwanaume tena ambaye atakusogelea. Banahakikisha banaondoa uhusiano kwako na kila mwanaume. Leo tuna watu wako wanakimbia katika vyumba vya maombi, wako wanatafuta msaada wa maombi kwamba niko natafuta Bwana. Ijapokuwa uko Bulaya, uko na pesa, japokuwa uko mrembo, japokuwa ulisoma, lakini haupati Bwana. Na unapokuja kuangalia uchunguze kwamba kuna vitu unaviota usiku, unalala na wanaume, unatoka na mwanaume, na unaanza kuona ni kawaida. Na ile pepo inapopata uhusiano wa mapenzi na wewe, inaweka wivu na kuhakikisha kwamba wewe hautapataka tena mtu mwingine katika maisha. Kuna mtu ambaye ameshuhudia hiyo kwamba, na wewe unaweza kushuhudia kama imewahi kukutokea. Wakati unapoona hizi vitu kama ndoto, unalala na mwanaume na mwanamke, na unapoamka usiku huo baada ya ndoto, unaona ni kama umetoka kwenye tendo la ndoa kabisa. Hizo ni vitu za kuelewa kwamba nafsi yako inafungwa mahali. Kama nilivyosema kwamba nafsi, kuna madalili ambazo zinaanzaka kureflect matatizo ya ndani ya kuonesha kwamba nafsi ya huyu mtu iko namna gani. Na kama shetani amefunga nafsi yako, unakuwa mtu wewe, ndoto zako hakuna wakati utaota ndoto za mzuri. Ukiota ndoto za mzuri ni uko nakula nyama na unaona ni kawaida. Ndio jinsi uchawi, wengine wanapata uchawi hivyo, yaani ndoto za kutisha. Haleluya! Hiyo ni kitu mtu wa Mungu jiangalie sana katika maisha yako. Jiangalie sana katika maisha yako kuhusiana na ndoto ambazo uko naziona. Natamani nikurudilie kusema kwamba heshimu sana ndoto. Nafsi yako inaweza ikafungwa na shetani na Mungu akawa anakufunulia madalili kupitia ndoto. Ndoto zako ni za namna gani? Unaotaka ndoto za aina gani? Mandoto za kutisha na za kuogopesha kila siku. Hiyo ni dalili mbaya sana katika maisha yako. Ni kawaida kuona mara moja, lakini kama ni kitu kiko na rudia rudia katika maisha yako, utafute msaada wa Mungu. Sitaki kukuchosha sana siku ya leo. Naona kwamba kuna kipindi kingine kiko kinakuja. Tuna mtumishi wa Mungu Papa Apotre Aaron yuko anakuja saa hizi na mafundisho mazuri sana. Lakini siku ya leo kwa upande wa mafundisho haya ya ufungo wa kweli, uelewa ya kwamba shetani anaweza akamfunga mtu kupitia nafsi yake. Na anapokufunga kwa kupitia nafsi yake, hizi ndo madalili nimekwambia. Kama unaweza kuwa unapitia hizi vitu kila wakati katika maisha yako, tafuta msaada wa Mungu. Kwa sababu kama haujatafuta msaada kwa kutafuta ufungulifu, hakuna kitu ambacho kinaweza kuendelea katika maisha yako, kwa sababu wewe ni mfungwa. Umefungwa na shetani amefunga furaha yako. Hautakuwa mtu wa kufurahi, ijapokuwa una kila kitu, lakini hakutakuwa furaha katika maisha yako. Hautakuwa na amani katika maisha yako. Tafuta msaada wa Mungu. Tumezungumzia dalili za mwisho ni ndoto za kutisha. Kuna mambo mengi tungalizungumzia kwa ajili ya ndoto, lakini muda wetu umeenda sana. Natamani nashukuru kwa watumishi wa Mungu ambao wanaendelea kutufuatafuatilia. Naona kuna swali hapa. Swali linasema hivi.
Swali kwa mwalimu wetu, nani candidate kwa vifungo? Je, alimpokea Yesu kuwa aliyempokea Yesu kuwa mfalme na mwokozi wa maisha yake aweza kufungwa? Kama anaweza kufungwa? Kama ni hapana, ishara hizo za mfungwa ulizozitaja azimfikie aliyeokoka? Aliyeokoka? Kama ni ndio, pia inaeleza kuwa anayemwamini Kristo hupokei zawadi ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Iweje aliyejaa Roho awe na vifungo tena? Barikiwa. Swali nzuri sana kwa huyu ndugu anaitwa Jose Edward Niengeko. Asante sana mtu wa Mungu kwa swali nzuri ya kwamba mtu aliyeokoka, je, anaweza akafungwa? Na mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu anaweza akafungwa? Na kama ndiyo, dalili ni zipi? Nimezungumza dalili hapa, na swali ambalo nitajaribu kujibu ni kwamba je, mtu aliyeokoka anaweza akafungwa? Natamani kwanza uelewe kwa kujibu swali, natamani uelewe hivi ya kwamba mtu wakati ambapo ameokoka, uokovu ni maisha ya hatua. Yaani unapookoka leo, ya kusema kwamba mimi nimeokoka, kuna hatua ya ukomavu ya kukamilisha maisha yako ya wokovu. Ndio maana unaweza ukasema leo nampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, lakini unaendelea na hatua. Kwa mfano nitasema umeokoka ukiwa uko mgonjwa. Ugonjwa ule hauondoki wakati ule ule ambapo umeokoka. Yaani maisha ya wokovu inakuja na ukomavu. Nini ambayo unajifunza? Nini ambayo unaelewa kwa ajili ya wokovu? Kwa sababu kuna watu wameokoka na bado hawajajazwa na Roho Mtakatifu. Na shetani anapokuja kwa maisha ya mtu, unajua watu wanafikiriaka kwa sababu nimeokoka, nimeshampatia Yesu maisha, shetani ananiogopaga mimi. Hapana. Shetani hakuogopi kwa sababu tu ulisema nampatia Yesu maisha. Kuna aina ya maisha ambayo mtu anaishi ambayo shetani hawezi kuwa na uwezo wa kumweka katika vifungo hivi. Na mtu anaweza kuwa ameokoka, alikuwa eko deja ndani ya hizi vifungo na akiwa ameokoka. Yaani ameokoka, yani wokovu unampata yuko katika vifungo hivi. Ndio maana kunatakikana muda mwingine hata mtu ameokoka anapitia maombi kipindi ya ufungulifu. Yaani ufunguliwo kama tulivyozungumza kifungo cha damu. Ninapookoka kwamba bado mimi nilitoka kwenye damu fulani, kuna vitu ambavyo lazima nifanye hatua katika kumtafuta Mungu ili niweze kujifungua katika vifungo hivi. Hiyo ndio kitu ambacho nitajibu kwamba ni kweli mtu ambaye ameshakomaa, sio tu kuokoka, ambaye amekomaa katika maisha ya wokovu, ambaye anajazwa na Roho Mtakatifu, ni kweli hawezi kuwa kwamba ni prisonier wa shetani, amefungwa na shetani. Lakini kumbuka kwamba maisha ya Wakristo wengi yanakuwa ni maisha ya kupanda na kushuka. Biblia inasema msimpatie shetani nafasi. Unampata Mkristo anapata kashida kadogo, anakimbia kwenye nyumba za wafumu. Je, utaniambia kwamba huyu ni Mkristo? Ndiyo, lakini alipata shida anakimbia kwenye nyumba ya wafumu. Sasa pale deja unafungwa, na hata kama utarudia unasema mimi ni Mkristo nitafungwa namna gani? Eske unaweza kujikumbusha kwamba kuna wakati uliwahi kutembelea nyumba za wafumu mahali uko Mkristo? Je, unaweza kukumbuka Biblia inasema usimfungulie shetani mlango? Wakati mtu anafanya dhambi, anamfungulia shetani mlango wa kuingia katika maisha yake. Kwa mfano, umeokoka unaenda kufanya uasherati, hautaniambia sida itakataa kukukamata juu umeokoka. Hapana, ulienda kutafuta shetani na shetani anakuteka mateka. Kwa hiyo shetani anapata nafasi ya kufunga waliookoka pale ambapo wameanguka, pale ambapo wamerudi nyuma. Mkristo haombaki. Ni Mkristo aina gani? Nimeokoka, hauombaki, utampatia shetani nafasi. Kwa hiyo nakuja kujibu ni kwamba mtumishi wa Mungu ndugu, ni kwamba mtu ambaye ameokoka kikamilifu, anaishi katika utakatifu na utakaso, ambaye anaheshimu maisha ya kiroho, shetani hawezi kupata nafasi ya kumfunga. Lakini Mkristo ambaye niko nazungumzia ni Mkristo, lakini maisha yake ya kiroho ni ya kulalalala, kuomba haombake, yani yeye anaishi tu kama kawaida. Shetani atakufunga hata kama unaendaga kanisani. Na dalili ni hizi nimezungumza hapa, mambo mbalimbali za kuonesha kwamba mtu anafungwa.
Asante sana ndugu kwa swali lako, na ikiwa pia una swali utaendelea tu kutuuliza hapo kwenye comment. Asante sana kwa wale ambao wanaendelea kutufuatilia. Ningalikusihi tu mtu wa Mungu, unaweza ukashare video hii na kuwa na share mafundisho yetu ili watu wengine waweze kubarikiwa pia. Kwa hiyo siku ya leo nitabakiria hapo kwamba kwa ufungwa wa roho kupitia nafsi ya mtu. Kwa hiyo ikiwa kama unahitaji kufunguliwa, tutazungumza hapo hatua gani za mtu kuchukua ikiwa kama amefungwa ili aweze kufunguliwa. Angalia dalili hizi zinaweza kuwa nyingi sana, lakini angalia maisha yako. Na kama unahitaji msaada wa Mungu, bado Mungu yupo na anaweza akakushughulikia na kukusaidia. Natamani tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru mwamba wa uzima. Asante kwa sababu ya magharibi ya leo. Asante kwa muda ambao tumekuwa nao na wapendwa katika TV hii. Tunaomba Bwana utusaidie wote ambao tumesikiliza ujumbe huu na wale watakaosikiliza baadaye. Bwana utusaidie tuweze kuelewa. Je, tumefungwa ama tuko huru? Na ikiwa tumefungwa tupatie ufahamu. Biblia inasema watu wangu wanapotea kwa sababu kukosa maarifa. Acha ujumbe huu ulete maarifa katika maisha wengi, ili tuelewe ya kwamba kumbe maisha na matatizo mengine tunapitia sio kawaida, ni vifungo na tunahitaji wako Bwana. Utusaidie na kutuneemisha kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Asante sana mtu wa Mungu, ubarikiwe. Tunashukuru wote ambao wameendelea kutufuatilia. Tuendelee kufuatilia vipindi vyetu kila siku ya nne kwa muda wa saa, nasema muda wa saa ngapi? Saa 11. Masaa yetu yanakuwa yanabadilika badilika, lakini ni hapo saa 11 mpaka saa 12, na tunaendelea kuzungumza kuhusiana na ufungwa wa kweli. Kwa hiyo shetani anaweza akamfunga mtu na mtu akakuwa mfungwa wa shetani. Haleluya. Kwa hiyo acha Mungu akusaidie na Mungu akuwezeshe. Tunakuomba tu uweze kushare video hii, utakuwa baraka sana kwetu. Asante sana, ubaki nasi ili kuendelea kufuatilia mtumishi wa Mungu Papa Apotre Aaron ambaye atakuwa pamoja nasi. Naamini ya kwamba atatubariki vya kutosha, utabarikiwa pale ulipo. Asante sana mtumishi wa Mungu ndugu Balek, na kurudishia kipindi kwako.
Ah, ya, ya. Mapepo kufungwa. Hakuna kuota, eh? Eh? Ha, watu wanaota wako wanakula manyama, so eh?
Alama ya mbaya sana hiyo.
Eh? Ah, sasa kuko ndoto ingine ambayo naona buimbo huko mnakimbiza kimbiza. Sasa ni ndoto gani hiyo pia? Eh?
Wanasema ndoto unaota buimbwa buko na kukimbiza kimbiza.
Eh.
Kama nilivyosema, kuna ndoto ile imekutokea mara moja, lakini ukiona ndoto moja iko inakuja inajirepete, c'est-à-dire kuna message ambayo iko très clair, unatakiwa uelewe ya kwamba kuna vita ama kuna kitu ambacho kinaendelea katika maisha yako.
Mm. Mm. Mm.
Hautaota ndoto ya maimbwe na kufukuzaka busiku ya leo, busiku ya kesho, busiku ya kesho yake.
Mm. Mm.
Uliota hii wiki imbwe na kufukuza, wiki kesho imbwe na kufukuza. Hiyo inakuwa ni matatizo, ni alama ya kufungwa.
Sikia, sikia Pastor Josue. Mchungaji Jose, eh? Ase yeah, unasikia mtu anasema aseme oh, okay, acha niulize. Mimi kuko siku nimewahi kuota, kwa sababu tuko ni kama ushuhuda. Nimewahi kuota mi nalala kitanda, nikaona wananinyangu, nikaona tu mimi natoka mkitanda, mimi naruka nafuta naenda yulu, niko naenda, kisha mimi naona wanaenda nitupa wapi? Kumi, yani mahali moja hivi ya tambarari ndio wanaenda wananitupa pale. Kisha niko naangalia kule naona mayani ya vere ya mzuri, lakini niona nilikuwa na watoto wangu wawili, wasichana wangu kwa mikono. So ndoto kama hiyo, lakini niona walininyangua hivi kunitoa kukitanda kabisa, kisha wakanipitisha juu ya magorofa. Baadaye nikakuja ona kwenye nilitoka kunatoka moshi, hawezi ona tena ile city nilikuwa ndani.
Hiyo ilikuwa ni ndoto, nilijiuliza maswali sikuweza kuielewa vizuri, lakini hivi uliongelea ndoto, najisikia niongee. Niliipata, ilikuwa ndoto kabisa, iliniogopesha mimi mwenyewe nikiona nimerushwa naenda juu, lakini nikakuja ona nilikuwa na wasichana wangu wawili kwa mikono. Lakini baada ya hapo nikaona kule kwenye tulitoka kumewaka moshi ya mkubwa, watu wako wanalalamika katika ile moshi, lakini mimi nilirushwa mbali sana, nikaenda nikatupa kwenye majani ya green na watoto yangu, wasichana wangu wawili, hao wasichana wangu wakubwa, lakini wengine sikuwaona. So ni ndoto kubwa, sikuelewaka kabisa. Nijaribu kuitafakari, nikajaribu kujiwewa mbingu, lakini siyui.
Yeah. Asante sana. Nafikiria ndoto zingine zinakuwa ni unajua kuruka kuna madalili tofauti. Tumewahi kupata muda wakati fulani kuomba na mtu ambaye alikuwa kwenye hali ya kiuchawi, na alivyoshuhudia ni kwamba alivyoanza kujifunza aliyo ya uchawi, alianza tu hivyo, anaota eko naruka, anaruka, anasikia niko sawa, kesho anaruka, na kumbe ndio mazoezi alianza kufanya hivyo. Kwa hiyo kuruka haijakuwa tu alama ya kuonesha kwamba ni uchawi ama umefungwa. Unajua ndoto zote zina depend na context, gisi lilivyoanza na gisi ilivyomalizika. Lakini hii ambayo tuko nazungumzia hapa ni kwa vitu ambavyo vinajiripiti katika maisha yako. Yaani kuna vitu ziko na jirepete. Mandoto ya vita vita tu kwako haziishaki. Mandoto za kula, na ndio gisi wachawi wanaendaka kula ni vile tu. Wanajipata huko na kula nyama, mpaka mtu mwingine siku moja akaniambia niliota niko na kula nyama mpaka nikaamka mumeno niko natoa manyama kwenye meno. Unapata huyu mtu ndio vile watu wanakulishwa nyama za watu usiku kwenye ndoto, anaona ni kawaida. Mtu anakuambia nimelota niko nakula mpaka nikaamuka niko na constipation, ninasikia nimeshiba. Hiyo ni vitu za ufungwa hizo. Unahitaji utafute msaada. Ndio maana muda mwingine tutazungumzia habari za uchawi. Unapata watu wengine wanaanza kuwa wachawi bila kujua. Walishakula nyama za watu, walishashiriki masherehe za uchawi, wako pale tu wanaona ni kawaida. Walisharuka kama kawaida, lakini hawaelewi. Kwani kusema kwamba ufanye angalisho na vitu ambavyo viko na jirepete katika maisha yako. Na mara kwa mara shauri langu nitatoa, unapokuwa naota ndoto ukuwe na shirikisha watumishi wa Mungu. Wakati unaona ni ndoto ukuelewa, sababu ndoto ni za muhimu sana. Usipuuzie, hata kama ni moja imewahi kukutokea, tafuta watumishi wa Mungu, watakusaidia sana.
Swali langu linakuja, je, ni kila mtumishi wa Mungu?
Yes, swali nzuri sana. Je, ni kila mtumishi wa Mungu? Asante kwanza kwa wale ambao wanaendelea kutufuatilia. Nasikia mtumishi wa Mungu ndugu Baleke alizungumzia tu, aliyeuliza swali hili ni mchungaji Jose Edward, nashukuru sana. Anaendelea kuuliza, anasema we Baleke, wewe utatupangisha foleni ya deliverance mwaka huu.
Nitapangisha foleni. Acha watu wapange, acha watu wapange.
Basi hakuna swali lingine pale. Ni kusema kwamba sio kila mtumishi anayeweza kutafsiri ndoto. Ni kweli, kwa sababu kuna watu wana hiyo kipaji, wanapewa fursa ya kutafsiri ndoto, lakini ni vizuri kumpatia mtumishi wa Mungu ambaye unajua ni mtumishi wa Mungu, anaweza akakupatia hata mwangaza, sababu muda mwingine katika ndoto ambacho kinakuwaga kinahitajika sio tafsiri, kunakuwa inahitajika mwangaza tu.
Ndio. That is the question.
Yaani mtu mwenyewe unapatiaga mtu tafsiri, ungali unaanza tu introduction anakuambia nimeelewa deja. Yaani unahitaji ni mtu wa kukufunulia tu kale kafumbo kenye kalifumbwa mule, na akili yako deja itakuwa imepata mwangaza ni nini ambacho Mungu alikuwa anataka kukwambia. Kwa hiyo jibu ni kusema sio kila mtumishi, kuna watumishi mbalimbali, lakini mtumishi wote ambaye ana roho wa Mungu anaweza akakuelekeza, hata sio katika kupata tafsiri kamili, lakini kukuelekeza katika mwangaza wa maana ya ndoto hii.
Okay. Nataka kuuliza hivi. Nakumbuka mimi nimewahi kupata ndoto moja. Sikiza hii ndoto kidogo kwa sababu tunazungumzia. Najua tuko tutaingia na mchungaji, lakini sikiza hii ndoto kidogo. Kuna siku nimewahi kuota mchungaji fulani ametupeleka na gari. Sawa? Akatupeleka na gari, wakati alitufikisha mahali tukaona ile gari anaanza kupita pembeni na barabara. Lakini ile barabara chini kulikuwa shimo ya mrefu.
Lakini alikuwa anatutembeza karibu na barabara. Na hiyo barabara alikuwa yani ile pine ikicheza tu tunaanguka si wote kule chini. Nikaona mimi binafsi nikaona kama hiyo ndoto ni kama iko nataka ni kama mchungaji iko nataka kutupeleka mahali kutuangusha. Hivyo ndio mimi nilifikiria. Lakini wakati nilienda mwambia yule mchungaji, jinsi aliniambia ni tofauti. Akaniambia inaonekana Mungu nataka kupata gari. Maana hakukuwa na gari. So ni ile ndoto nilimwambia, lakini hakukupita muda mrefu. Baada ya hivyo mchungaji akafariki na akakufa kabisa. Unaona, mimi kivyangu niliona kama huyu mchungaji kuna mahali tuko tunaenda, tuko karibu ya kuanguka, na akatafsiri kama kanisa linaweza kuwa ni gari anabeba, unaona, lenye anataka kuangusha. Na ingine akasema maybe Mungu anataka kunibariki ninunue gari yenye nitakuwa nababeba ndani. Unaona, so lakini mwisho tu tukasikia akafariki. Na baada ya kufariki kweli vitu vilifunguka, tuliona watu waliko, maana alikuwa na kama blockage ya watu wa mingi. So ndio nitaka kusema wakati mmoja unaweza mpatia mtu ndoto akutafsirie, anaingiza santima zake ndani. Unaona, kusudi akupendezeshe ufurahi, juu kama ni ya mbaya. Kwa mfano kama nimesema ya nani ya maumbwa, eh? Unaweza, tunajua ni dalili za usharati, lakini unaweza ipelekea mtu mwingine kwa sababu hataki kukuambia vile, anaanza kukuambia oh, unaona maybe watu watakuja wanakufuata wengi, maybe unaona eh? So ni kama kuna ndoto fulani zenye ziko destiny tu, hizi ni mbaya, hizi ni nzuri, hizi ni kama vile unasema ya kuruka. Unaweza ruka kumbe ni uchawi, mtu yuko anaruka na wewe ama na kutrain vitu kama vile. Na mwingine anaweza ruka kumbe unaruka mbinguni, umeepukana na vitu vingi. So kwa hivyo ningependa tu kusema asante sana kwa haya mafundisho. Tuko nayo mafundisho, mtazamaji ambaye anaendelea kututazama, haya mafundisho yako yangali yanaendelea, usikose kuwa natufuata. Nataka kukuambia kwamba tutakuja rudi baadaye, tutarudi baadaye maana tuko na mchungaji, tuko na mtume wa Mungu kutoka Lubumbashi, Apotre Aaron ambaye atakwenda pia, tutakwenda kuongea naye kabisa live. Tutakuwa naye, usitoke. Saa hii tuko tunaenda kujiunga pamoja naye baada ya kupata kikombe cha maji.
Yangali yanaendelea, usikose kuwa
So jambo la mwisho mchungaji.
Na kwangu ni kushukuru sana kwa sababu ya kipindi ya leo. Ninasema asante kwa kutupatia tena nafasi, mtumishi wa Mungu ndugu Balek, ubarikiwe sana, na kuendelea kuambia watazamaji wetu ya kwamba tunaendelea na vipindi kila siku ya nne tutakuwa hapa, na Mungu atusaidie tuendelee kufuatiliana na tuendelee kujifunza, na Mungu atatujalia mwisho wa kipindi hiki tutakuwa na muda mchache wa kuweza kuomba Mungu na kuweza kuambizana namna gani mtu anaweza akatoka katika ufungwa wowote ule ambao shetani anaweza akakufunga, iwe ni ufungwa wa damu kupitia jamii ama kizazi, ama ufungwa nafsi yako mwenyewe kupitia mambo mbalimbali.
Ndio. Asante sana. Ndio.
Kwa hiyo tutaendelea kujifunza. Kwa hiyo tunaendelea tu kuwatangazia kwamba muendelee kukaribia, muendelee kujiunga nasi na itakuwa baraka zaidi sana. Asante.
Asante sana. Asante kabisa. Mungu akubariki. Basi sina budi kukuaga, mimi kusema asante, na zaidi ya yote naendelea kuwashukuru wote ambao mnaendelea kutufuata, na nataka kuambia kwamba usitoke, usibanduke, tuko tunaingia tunaenda Lubumbashi kukutana na mtumishi wa Mungu. Lakini tunapoingia tu jijoin, share video yetu, share kwa kila mtu, na haya mafundisho yanaendelea kabisa. Na nataka kukumbusha nikwambie kama tuko na naona bado mtumishi kuko bado swali la Pastor Jose. Mimi naona Pastor Jose anaendelea kuuliza maswali, kama ni maswali, kama ni kutafsiri. So na najua kwamba utajisomea baadaye, utamjibu siku nyingine. Acha tuende, tutakimbia bado, tukimbie Lubumbashi tukutane na mtumishi wa Mungu. Na bila kukawia, ningependa kukumbusha nikwambie kama Tutakwenda kukuwa na concert. Tuko na concert ambayo tutakuwa nayo Sunday. Mbele uende kanisa yako, utakuwa unatufata saa 1 kwa saa 2 ya asubuhi. Tutakuwa pale kabisa, tuko tunapiga concert yetu. Mungu alituneemisha tukapata ile nafasi, na katika pilka pilka za kila wakati Mungu akaniwezesha nikapata kuongoza ama kufungua kundi la waimbaji hapo jijini Kenya ama Kakuma kwenye kambi ya wakimbizi, na kwaya hiyo ama bendi hiyo inafanya 10 years. By Sunday itakuwa na happy birthday na itakuwa na 10 years anniversary. So ningependa kukuambia ikiwa unataka kuenjoy uone vitu viko vitamu namna gani, usikose kutujoin on Saturday na kesho on Sunday na kesho Friday kuanzia baada ya mafundisho nitakuwa na kupigia nyimbo za gospel band, uangalie kazi walioifanya, na pia ikiwa unaweza kuwa support unaweza kutuandikia kwenye email yetu bana243@yahoo.com. Unaweza kututumia e-transfer ili uweze kuwa support, tuwatumie pale Kenya ili waweze kujiandaa kwa ajili ya anniversary yao. Wanahitaji kabisa, maana tutakuwa live pale, wanahitaji kabisa wapate bundle, at least bundle ya kuwasaidia kuwalipia ile kuwafanyia ile live streaming, na pia wanapasha kukula keki. So wasapoti bana, support hao wandugu. Basi bila kukawia, acha nikupatie x-ray yao na utakwenda kuwafata. Mungu akubariki. Ciao, tuonane.
Na waimbaji wengi wote watakuwepo. Nyote mnakaribishwa. Wanakuletea tamasha kubwa la Injili
Tobengi bino nyonso boya tofete elongo 10 ans d'anniversaire.
Kutakuwa kivumbi na jasho, kwa hiyo usikose.
Gospel Band tumewaandalia ngoma moto moto.
Yo yo, tunakukaribisha.
litakalofanyika Ebenezer Church Kakuma nchini Kenya. Guest speaker atakuwa ni Pastor Jeremia.
Mimi nimelewa
Tamasha hilo litaambatana pamoja na sherehe yao ya birthday ya kutimiza miaka 10 ya kundi lao.
majaribu.
Kwaya mbalimbali na waimbaji wengi wote watakuwepo. Nyote mnakaribishwa.
Kuambiliwa kuna uongo, kwa hiyo kuja ujionee.
The Gospel Band wanakuletea tamasha kubwa la Injili litakalofanyika Ebenezer Church Kakuma nchini Kenya. Itakuwa ni tarehe 23 ya mwezi wa 5 mwaka huu wa 2021. Muda itakuwa ni kuanzia saa 8 za mchana hadi jioni. Guest speaker atakuwa ni Pastor Jeremia. Mengi yatafanyika siku hiyo, ikiwa ni pamoja na tamasha hilo kuambatana pamoja na sherehe yao ya birthday ya kutimiza miaka 10 ya kundi lao.
Tikalo ye monanga yesima motema na yo elombe na ngai ye.
Kutakuwepo na kwaya mbalimbali zenye ujuzi na utaalamu wa kukonga nyoyo za watazamaji. Kumbuka, hili ni tamasha tukufu, hivyo basi watu wote mnakaribishwa.
Tunakukaribisha hii Sunday kwenye concert yetu ama tamasha kubwa ambayo itakayofanyika hapa kunako Ebenezer Cross Church. Itakuwa hii Sunday tariki 23. Karibu sana. Mimi naitwa kwa jina la Baraka Mkumiro. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen. Tikalo ye monanga yesima motema na yo elombe na ngai ye.
Gospel Band tumewaandalia ngoma moto moto.
Tobengi bino boya, boya, babeli bakobika se na kombo na Yesu. Ya oyo eza Gospel Band Ebenezer Cross Church Kenya Kakuma. Tobengi bino nyonso boya na 10e anniversaire, donc 10 ans ya mosala ya Nzambe ya boss na biso Yesu Kristo. Boya ebele, tokosepela elongo mpe tokokumisa Nzambe na lolenge moko nanu ezala te. Amen.
Kutakuwa kivumbi na jasho, kwa hiyo usikose.
Diwe na Bwana Yesu awabariki sana. Ni Apostle Aaron Kiota from Congo DRC Lubumbashi. Mungu awabariki. Nifikiri tulikuwa na nyinyi juma iliyopita.
Na wiki hii tutaendelea kuzungumza nanyi na tunaanza kuendelea na programu yetu chaque jeudi na chaque samedi tutakuwa tunaongelea kuhusu mafundisho kuhusu ndoa. Mungu awabariki nanyi.
Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV. Winnipeg Swahili TV kutoka Winnipeg, Manitoba, Canada. Kazi yetu ni moja tu, kukuhabarisha na kukupa habari zote kutoka kona zote nne za dunia, ziwe habari za kimichezo ama za kisiasa na habari zote za kijamii. Sisi kazi yetu ni kuzifikisha kwako. Pia mijadala mbalimbali na mahojiano mbalimbali ya kijamii yote yanapatikana hapa, bila kusahau neno la Mungu na mengine mengi yanapatikana hapa Winnipeg Swahili TV. Hii ndiyo chaneli bora na chaneli pendwa na chaguo la watu wote wanaopenda habari za kijamii na habari zote kutoka kona zote nne za dunia. Winnipeg Swahili TV, kwa pamoja karibu tukupashe. Karibu Winnipeg Swahili TV, na pia unaruhusiwa kucomment chochote baada ya kufuatilia mazungumzo yetu ama mijadala na habari mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Pata elimu, ongeza maarifa na ubunifu mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Kuna mengi ya kukujuza kupitia hapa Winnipeg Swahili TV. Hakika Winnipeg Swahili TV ni chaguo la wote.